Shaneri Mkimbila.
Shaneri Likimbila.
Mkimbila. Mkimbira.
Kimbila.
Yes. Ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Changamoto kubwa ambayo pia nilikuwa naomba niwasilishe kwenu kama ombi ni kwenye swala zima la kuhudumia vituo. Tunatambua kwamba tuna changamoto ya watumishi kwenye vituo, kwamba kituo unaweza kukuta kina watumishi watatu au wawili, na ikitokea mmoja labda akaja kwenye kikao anabaki mmoja.
Kwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine, mtusaidie kuhamasisha jamii yetu, japo sisi kwa upande wetu tunajitahidi sana kuhamasisha wananchi kuwahi kuhudhuria kliniki pamoja na kuomba msaada pale wanapojisikia wana uchungu, kuja mapema, lakini kujifungulia katika hospitali zetu au zahanati zetu. Lakini si peke yetu, jitihada tunazifanya. Na shauri kama inawezekana, mnapofanya vikao vyenu na nyie iwe ajenda muweze kulizungumzia hilo swala ili kwa pamoja tuweze kutoka hapo. Sasa hivi tuna 5% kwa kota hii ya Julai Septemba, ya Aprili Juni tulikuwa 8%. Tumeona kidogo imepungua kutokana na jitihada za kwetu sisi ambazo tumezifanya. Kwa hiyo naomba iwe ajenda kwenu kwenye vikao ili tuweze kutoka hapo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatatokea, kwa sababu kama akina mama wanajifungulia majumbani, tuna maambukizi mengi sasa hivi ya HIV, lakini tuna maambukizi ya magonjwa ya ini hepatitis B. Kwa hiyo akina mama wanapojifungulia nyumbani ni rahisi kuambukiza wale ambao wanahudumia kule nyumbani. Hizo athari zake tunakuja kuziona baadaye. Inawezekana wengi wanapata hayo magonjwa hawajui wanapata wapi, lakini hayo magonjwa wanapata kutokana na kuwasaidia ndugu zao kwenye kujifungua. Ombi langu ndio hilo, Mheshimiwa.
Ilikuwa ni 17% walikuwa na shinikizo la damu. Tulifanya kampeni ya wiki ya afya ambayo tulikuwa tunafanya upimaji kwenye ngazi ya jamii, ikatupa, lakini kisukari ilikuwa ni 10%. Na hata hivyo, katika kulibaini hilo tayari halmashauri ishachukua hatua. Tumeshanunua mashine za kupimia shinikizo la damu la juu 5 kwa kila zahanati, na tayari zimeshasambazwa na wataalamu wameshahamasishwa ili waendelee kupima kama angalau kipimo cha lazima kwa kila mgonjwa atakayekuja kwenye kituo cha kutolea huduma. Huduma za chanjo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea vizuri. At least kiwango cha 90% ya watoto wanaokusudiwa kuchanjwa wanapata chanjo zote, na chanjo kwetu sisi sio tatizo. Lakini pia mwaka jana pia tulikuwa na kampeni ya uchanjaji wa dhidi ya ugonjwa wa uviko 19. Tulikuwa na lengo la kuchanja angalau 70% ya walengwa, lakini kwetu sisi kwa mikakati tuliokuwa tumeiweka tulifanikiwa kuchanja 86% ya walengwa, na hivyo tulivuka lengo la kitaifa ambalo tulikuwa tumepangiwa. Na wananchi wamehamasika, bado wanaendelea kuchanja, na sasa hivi tunatoa chanjo ya uviko kama routine vaccination kwenye vituo vyetu vya kutolea. Lakini tunaendelea pia na mikakati ya kufanya screening kwa ajili ya kansa ya mlango wa kizazi miongoni mwa kina mama wajawazito, ambapo mpaka sasa hivi katika kina mama tuliowapima.
Ambaye ni katibu tawala. Kabla sijamkaribisha mkuu wa wilaya, labda na mimi kuna machache tu kidogo ambayo naweza kuzungumza tu kwa ufupi. Kwanza, awali ya yote, mimi niwapongeze wataalamu, watumishi ambao mnafanya kazi kwenye changamoto kubwa. Sisi kama serikali tunatambua hizo changamoto zenu na tutazifanyia kazi. Lakini pia niwasihi tu pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo. Najua mna changamoto nyingi, msivunjike mioyo, muendelee kujitoa. Hizi kazi za uuguzi ama udaktari kimsingi ni kazi za wito, zinahitaji upendo na huruma pia wakati mwingine na ubinadamu. Kwa hiyo kumekuwa na mara nyingi sana kunakuwa na malalamiko ya hapa na pale, hasa katika hizi taasisi zetu za kiserikali zenye kutoa huduma ya afya. Kuna baadhi ya watumishi wanakuwa hawana lugha nzuri labda kwa wagonjwa.
Mkuu wetu wa wilaya, waganga wakuu wa vitengo mbalimbali mliopo hapa, jamani, habari za asubuhi. Mimi kwa jina naitwa Daktari Stephen Isaac Mwakajumilo, Sio daktari wa utabibu, hapa siwezi hata kuchoma sindano. Ni daktari wa falsafa. Niko hapa ndugu zangu kama mkuu wa wilaya kutokana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais aliyofanya tarehe 23 mwezi jana. Kimsingi ni siku ya 4 kuwepo ofisini. Mwezi Jumatatu kuwepo ofisini, lakini moja ya jukumu ndugu zangu ni kutembelea taasisi mbalimbali na hasa taasisi muhimu zinazoshughulika na afya au uhai wa wanadamu, ikiwemo ni kuona changamoto zetu tulizonazo, kupeana moyo, lakini kama changamoto zingine ziko ndani ya uwezo wetu tuweze kuzitatua, na zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu ziende huko juu. Mimi natokea Mbeya, sitoke Singida, mwenu Singida, Lindi. Mtumishi wa Benki Kuu, hadi nilipoamua kuacha kwa hiari mwaka 2021 ili nifanye majukumu mengine. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye siasa na hivi ninavyoongea ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya, hadi Mheshimiwa Rais aliponiona kwamba nimsaidie kipande hiki cha Nanyumbu kama mkuu wa wilaya. Kwa ndugu zangu, kwanza hongereni sana kwa ujenzi wa taifa. Ndugu zangu, taasisi ya utabibu au taasisi ya afya ni roho. Taifa lolote duniani kama afya ni mbovu, ujue uzalishaji haupo. Matumaini ya taifa lolote duniani kama afya ni mbovu hayapo. So mtu ili afanye kazi lazima afya yake iwe nzuri, ili akasome, ili akalime nani, lazima inategemea afya ikoje. Tunajua Tanzania ni kubwa, milioni 62 idadi ya watu ni sio ndogo, na bado inaendelea kupambana kutoa huduma za afya, na tumepiga hatua kwa kweli ukilinganisha na miaka hapo nyuma. Tuna jambo la kujivunia kwa kiasi fulani, pamoja bado tunaendelea. Na bahati nzuri DMO unafarijika kwamba una kizazi kipya cha watumishi wa new.com. Naamini hata ufanisi ya Msumbiji. Kwa maana nyingine, hiki kituo cha afya ndugu DMO kinaweza kuwa natibu watu wengine hata wa nje ya nchi hii. Lakini la pili, kwa mkoa wa Mtwara Nanyumbu ndio imebahatika kuwa na barabara kubwa, main road na Masasi. Tuna Nachingwea haina barabara, tuna Liwela haina barabara, tuna Newala, tuna Tandahimba hazina barabara. Kwa uwepo wa Nanyumbu na uwepo wa nani Nanyumbu, huko nyuma kuna sema ukienda Nanyumbu umetupa uko shimoni, lakini Nanyumbu hii nawapa miaka hii mitatu haitakuwa hivi. Na kama huna kiwanja Nanyumbu, miaka mitatu vingine utapata. Dada, miaka miwili utapata kiwanja. Na kama unasema Nanyumbu ni mbali, huwezi kujenga, huwezi kuanzisha mradi mwingine wote, unajidanganya. Fursa ya Nanyumbu hakuna wilaya nyingine. Mimi nimefika siku na wiki tu hapa, lakini nimefanya assessment yangu, hakuna. Mimi natokea Rungwe. Rungwe ni shule, ni wilaya kongwe, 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 lakini itaachwa hata mara 100 na Nanyumbu. New venture, hii ni new venture hii Nanyumbu. Kwa ndugu zangu, uwepo wa ninyi Nanyumbu hapa kwangu naona ni ad hoc, ili Nanyumbu tuione nakimbia. Hiki kituo cha afya kimepata hela bilioni
Bilioni 1.1 kwanza.
1.9 pointi moja, bilioni 1.1. Naomba msisimame. Ukikithamini kidogo ni rahisi kupata kikubwa, usipokithamini kidogo kikubwa huwezi kupata. Kwa hii hela mliopata kujenga majengo mangapi? Matatu. Simamieni kwa gharama yote inayostahili na mlete kitu kipya cha maana cha msingi ambacho mtu mwingine akikiona anajua hawa kweli wako serious. Ndipo kwa sisi kama serikali ni rahisi kushawishi watu watuongeze hela zingine.
Nasema majengo ya watumishi sawa, hayatoshi, lakini tuliopata haya, hebu tuonyeshe mfano. Kama tukijenga chini ya kiwango au tukitumia vibaya vitu vyote tulivyopata. Nimefurahi umenionyesha mitambo yenu, msifahamu mitambo yenu. Itunzeni, isiharibiwe, isiibiwe. Tumeona wengi zaidi madawa yanakuja yanaenda wanafungua pharmacy, wanaenda pharmacy zao. Vifaa labda nimenunua vifaa hivi vinaharibu vifaa vya umma, wanakwenda kwamba wagonjwa waende kwenye hospitali zao.
Jitambulisha mwanzo, ni muuguzi kiongozi. Nipende kusema asante kwa siku hii ya leo ambayo ni njema kabisa kwa ujio wako huu, tunakushukuru sana, na kwa yale ambayo umetuhasa tutayatekeleza na kuyafanyia kazi. Tuendelee kushirikiana, kuwa pamoja kwenye changamoto, tutazileta na tuzitatue pamoja. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana, tunakushukuru.